Waziri wa Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Jerry Silaa, ambaye pia ni mbunge wa Ukonga, amewahakikishia wakazi wa Chanika kuwa tatizo la umeme na changamoto ya miundombinu ya barabara litakwisha kutokana na mkakati uliopo wa usambazaji na ujenzi wa vituo vya kupoozea umeme unaoendelea.
Silaa ametoa wito huo katika mkutano maalum uliojumuisha wanachama wa CCM wa jumuiya ya wanawake kata ya Chanika mtaa Kidugalo, ulioitishwa na jumuiya hiyo ikiwa na lengo la kuendelea kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan kutokana na kasi ya maendeleo na mafanikio katika ngazi ya taifa hadi mtaa.
Umeme upo na Daktari Samia Suluhu Hassan ametuletea ofisi ya umeme hapa hapa Chanika. Lakini mnafahamu moja kati ya mambo makubwa aliyoyafanya Dr. Samia Suluhu Hassan, amesimamia ujenzi wa bwawa kubwa la umeme la Nyerere. Leo mtambo wa mwisho wa 9 unaenda kusimikwa, patazalishwa megawatts 2115 na Kidugalo umeme huo na wenyewe utafika, umeme wa maji, umeme bora kabisa.
Naibu Meya wa Halmashauri ya Jiji la Dar es Salaam ambaye pia ni diwani wa kata hiyo, Ojambi Masaburi, amesema kazi kubwa ya utekelezaji wa ilani ya CCM imeendelea kufanyika katika kata hiyo, ikiwemo kuendelea kuwainua wanawake, ambapo pia akaeleza mipango ya uwezeshaji kupitia asilimia 10.
Sisi halmashauri ya Ilala, Mheshimiwa Mbunge, tumekusanya takribani bilioni 130 kwa mwaka wa fedha huu tunaumalizia mwezi wa 6. Tunapozungumza asilimia 10 za Dr. Samia tunazungumza bilioni 13 na sehemu kidogo, ya kwamba bilioni 13 na sehemu kidogo ya asilimia 10 iwafikie wananchi wote wa halmashauri ya jiji la Ilala, lakini wananchi wote wa kata zote 36 ndani ya jiji la Ilala, na sisi kata ya Chanika tukiwa mojawapo.
Hata hivyo, Masaburi pia akafikisha kilio cha wananchi kutokana na baadhi ya maeneo kutopitika hasa katika nyakati za mvua kutokana na kukosekana kwa vivuko na madaraja, ambapo pia katika tukio hilo jumuiya hiyo ilipokea kiasi cha shilingi milioni 5 kwa ajili ya kuongeza katika miradi yao ya maendeleo.
Mheshimiwa Mbunge, kwa kweli umesikia makelele ya wananchi hawa. Wajumbe wetu wa mashina wanapata tabu za kuzungumza na wananchi. Tabu kubwa ni barabara hazipitiki. Kuna madimbwi ya kutosha, kuna vivuko vinahitajika. Watu ikifika kipindi cha masika, hata miundombinu tuliyojenga ya hospitali, ya shule na kadhalika hawawezi kufika kwa sababu ya miundombinu kuwa haifikiki. Mfano, tunacho kivuko kimoja cha kwa Mlao.
Hamisi Suleiman, Channel 10, Dar es Salaam.
Naibu Waziri